SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Nina furaha kubwa asubuhi ya leo kuzungumza na wapenzi watazamaji wetu. Asubuhi ya leo, asubuhi ya mibaraka, asubuhi ambayo mbingu imetupendelea kwa pendo lisilo kifani. Na asubuhi ya leo tutakuwa na tafakari moja fupi na nzuri ambayo inagusa kabisa maisha yetu ya Ukristo. Lakini kabla tujaingia katika tafakari hiyo fupi, hebu tujisalimishe chini ya mibaraka ya mbingu, chini ya uongozi wa mbingu, ili Roho Mtakatifu anapopita na wewe mtazamaji unaposikia maneno haya ukabarikiwe kwa namna ya pekee na ya ajabu. Basi tumia wasaa huu mchache, ufumbe macho pamoja nami tuweze kupata ombi kwa ajili ya ufunguzi wa somo letu la leo. Basi na tuombe. Baba Mtakatifu na Mungu wetu, tunakushukuru na kulicha jina lako asubuhi ya leo. Tunakushukuru na kulisifu jina lako kwa ajili ya mapenzi yako makubwa kwa mwanadamu, kwa ajili ya upendo wako mkubwa kwa mwanadamu. Sasa Baba, wasaa umefika sasa, wana na binti zako tunataka kupita katika tafakari fupi kuhusu wewe. Baba, zungumza pamoja nasi, nasi tuzungumze kuhusu wewe. Yaliyo mapenzi yako yakatimizwe katika maisha yetu. Tumeomba kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Ndugu watazamaji, niwakaribisheni tena katika mfululizo wa masomo haya leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 12 mwezi wa kwanza 2022, na somo letu linasema omba ili kuakisi upendo wa Kristo usio na kikomo. Omba ili kuakisi upendo wa Kristo usio na kikomo. Hilo ndilo somo letu asubuhi hii ya leo. Na nikukaribishe fungu letu kuu ama fungu letu elekezi linapatikana kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa 32. Biblia imeandika, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo hayo yote pamoja naye? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Lakini kile kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 16, moja kati ya mafungu pendwa na yaliyozoeleka midomoni mwa Wakristo wengi, inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Upendo wa Mungu, upendo wa mbingu kwa mwanadamu ni upendo usioelezeka. Hakuna lugha nzuri ya kibinadamu, hakuna maneno mazuri ya kibinadamu yanayoweza kuonyesha ni kwa jinsi gani Mungu anampenda mwanadamu. Lakini tunayo imani na tumaini kuu kwamba Baba aliruhusu mwanaye afe pale msalabani kwa ajili ya kuokolewa, kwa ajili ya mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Yohana anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Upendo ule ambao ulimsukuma Kristo akafa kifo cha aibu, kifo cha ajabu pale msalabani, ndio upendo huu, mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, ninaoleta habari zake asubuhi hii kwenye masikio yako. Na nikwambie hili, upendo wa Mungu kwa mwanadamu hakuna namna ambayo tunaweza tukauelezea. Ni upendo usiokuwa na kipimo. Urefu na mapana ya mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu ni makubwa kuliko kawaida, kuliko kawaida. Mara baada ya sisi kuingia katika shida ya dhambi, tulistahili kifo, kifo kisichokuwa na tumaini, kifo ambacho kingeharibu taswira na mtazamo mzima wa mwanadamu. Lakini kwa maana jinsi hii, natazama mbingu zilimpenda mwanadamu, zikatengeneza mpango wa wokovu ili mwanadamu aokolewe, ili mwanadamu atolewe katika shimo la dhambi, atolewe katika adhabu ya mauti. Ndipo Yesu akachukua namna na mfano wa kibinadamu, akaishi kama mwanadamu, maisha yasiyo ya kupendeza, maisha ya ajabu, maisha ya kusikitisha. Aliacha ufalme wake ili mwanadamu aokolewe. Na kwa maana hiyo basi ikampelekea kwenda katika kifo, kifo cha msalaba, kifo cha aibu, kifo ambacho mwana wa Mungu alitundikwa. Tena si tu kwa kutundikwa, matusi alitukanwa na mate alitemewa, mkuki ubavuni alichomwa, alifanyiwa kila aina ya fedhea, mijeledi iliuharibu mwili wake. Lakini hii yote ilikuwa ni katika harakati za Mungu kumtafuta mwanadamu, ni katika harakati za Mungu kumtafuta mwanadamu. Hivyo mpenzi mtazamaji unayenisikiliza asubuhi hii ya leo, nikutie moyo kwamba mbingu zinashughulika na maisha yako kwa namna isiyo ya kawaida, yaani namna isiyo ya kawaida kabisa. Hata pale unapokuwa katika dhambi, Biblia inashuhudia, inasema tunaye mwombezi, naye ni Yesu Kristo, ambaye alitupenda sisi kwa upendo usio wa kawaida, akavumilia mateso, akavumilia chuki, huzuni, simanzi, akatulia kama mwanakondoo aandaliwaye kunyolewa manyoya yake, ili kumtafuta mwanadamu aliyetumbukia katika shimo la dhambi. Na kwa namna hiyo Yesu alitutafuta, mbingu zilitutafuta. Na siku zote katika historia ya mwanadamu ni vile tu jinsi mbingu zinavyomtafuta mwanadamu ili zimuokoe. Na hiyo ndiyo shauku na tamanio kubwa la mbingu katika kumuokoa mwanadamu. Na nikwambie hili mpendwa, kama iko zawadi pekee ambayo sisi wanadamu tulio wa dhambi tumepewa, basi ni kifo cha Yesu msalabani. Na upendo huu wa Yesu hauonyeshi tu tabia ya Mungu ya upendo, bali inaonyesha asili ya Mungu ya upendo. Asili ya Mungu ya upendo. Mungu wetu ana asili ya upendo, yaani yeye mwenyewe ni pendo. Na upendo huu hatuwezi kuuelezea vizuri, lakini liko tumaini moja la hakika ambalo mimi ninalijua binafsi na nimelishuhudia katika maisha yangu. Mbingu zinamtafuta mwanadamu kwa namna isiyo ya kawaida, na shauku ya mbingu kupitia kifo cha Yesu msalabani, wanadamu wote tuokolewe, wanadamu wote tuokolewe. Hivyo nikutie moyo mpenzi mtizamaji unayenisikiliza asubuhi ya leo kwamba kifo cha Yesu kinatupatia hakikisho la wokovu wetu. Hivyo unavyokuwa katika maombi yako asubuhi, mchana na maombi mchana na jioni, wewe mwenyewe, wewe na familia, omba kwa ajili ya ule upendo wa Kristo uakisi maisha yako ya kawaida, yaani uakisi maisha yako ya kiroho. Watu wanapokuona wewe wakaone ule upendo wa Kristo. Kwa maana hiyo ndiyo tutakavyobarikiwa na kuweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Mungu na akubariki sana asubuhi ya leo kwa jina la mwanaye Yesu Kristo, amina. Basi kwa wakati huu mzuri, kabla hatujafunga kipindi hiki, ninalo ombi moja la baraka ambalo litakuongoza, litakusaidia katika asubuhi hii ya leo. Popote pale ulipo, kwa mapenzi ya Bwana, fumba macho, tufungamanishe sote na mbingu. Basi na tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru mno kwa zawadi ya Yesu Kristo mwana wako. Ninakushukuru mno kwa sababu ya yule mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi za ulimwengu. Na kwa hakika kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumeokolewa. Kwa kupigwa kwake adhabu ya mauti imeondolewa, pale tu tutakapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, upendo wako ni mkubwa kwa mwanadamu, nami niliye mdhambi ninashuhudia hili. Kama usingalikuwa upendo wa Mungu katika maisha yetu, hakika tungalikuwa tumeangamia. Lakini kwa sababu Mungu wewe ulitupenda, endelea kutupenda, endelea kutusaidia, tujaze na Roho wako Mtakatifu, tembea pamoja nasi katika siku hii nyingine. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kukushukuru. Amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.